Nimepata wasaa nikatazama kwa makini video mpya ya wimbo wa Zuchu. Kuna wimbo umetoka hivi karibuni, nadhani siku mbili zilizopita. Umetoka. Ni jana eh?
Jana ndo video imetoka.
Imetoka ule wimbo ulitoka kabla.
Mm.
Nimetazama kwa makini, kuna kitu kimoja nikakiona nikavutiwa.
Kama kipe.
It seems kwamba she's so real.
And she's so deep.
Very, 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 very. Kuna watu unajua ukitazama kwa jicho hivi la kufurahia muziki unaona kawaida, lakini ukikaa kwa jicho la kutazama unaona jamani, jamani, hivi vitu sio wanaigiza, sometimes ni kama real.
Mm.
Na kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinafanyika ambavyo sisi nje ya pazia ndo tunaonyeshwa sasa.
Mm. Mm.
Kama kuna mwingine yuko busy na kitu fulani, mwingine anamlisha, na anayemlisha naye anapata shida, anamlisha kwa shida kwa sababu yule yuko busy na vitu vingine, anazila.
Nyingine.
Akizila huyu anasema mbona silishi tena, anainuka, vipi jamani, mbona unilishi eh?
Kumbe ule ndo akinuna wanadeka.
Hello, that's so real.
Nimegundua kwamba kuna utofauti pale watu wanapoigiza kitu kama kwa ajili ya kupeleka ujumbe, lakini pale wanapofanya kitu kwa lengo la kupeleka ujumbe lakini wanamaanisha.
Very. Ndio. Ndio. Exactly.
Wana maana.
Yaani kwa mfano mimi wewe na Momo, mimi na Momo tukisema tuigize kitu, nazungumzia huo wimbo.
Ndio.
Sawa, tunaonekana tunaigiza,
Ndio.
Lakini
lakini mimi na Momo tukiigiza tukiwa kuna mahusiano ya kweli, kuna utofauti.
Ndio.
sahihi.
Adela, katika kitu ambacho directors wanaofanya, wanaosimamia michezo ya movie wana kitafuta ni uhalisia wa kuigiza.
Pale ulizidi. Kwenye uhalisia pale umezidi.
Sema unajua kuna wakati
Uhalisia wa kuigiza. Yaani ni reality ambayo ni half,
Ni kweli. Ambayo ni kweli.
sema unajua kuna
Reality ambayo ni kweli.
ni half reality with reality 100%.
wakati seki unaweza mkawa mnaigiza mpaka watu wakatamani yani iwe kweli.
Iwe
Mfano wai kama Shah Rukh Khan na Kajol. Movie nyingi ukiigiza alikuwa mpaka watu wanatamani sasa, yani wakatamani wawe kweli, yani wawe mtu na mke wake kweli.
Wakawa
Hayakuwa iko tofauti sababu
hii.
Lakini huu ya wimbo.
ya wimbo, yani watu wengi wanatamani iwe vile.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.